Propaganda pia.
Mnamsemea Fili ni mwanadamu, ana akili timamu, kama ana furaha ana uwezo wa kufanyaje? Wa kusema. Lakini waandishi wa habari kwa nini mnamsemea? Leo hii mnasema Simba inashinda lakini haina nini?
Haina furaha nzuri.
Furaha. Wewe umeona wapi duniani timu inashinda mechi 6 mashabiki hawana furaha? Hizi ni propaganda za kipuzi ambazo zinafanyaje? Zinazotengenezwa. Naamini mashabiki wa Simba na furaha, na ndio maana leo wamekuja kuisupport timu yao, na tutakuja Jumapili kuisupport timu yetu.
Hii pia ni propaganda kwamba Mkude kumpeleka Mo mahakamani kudai fidia bilioni pia ni propaganda kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo.
No comment.
Lakini unaamini propaganda?
No comment, ni mambo ya kisheria, no comment.
Lakini unaamini propaganda zipo?
No comment.
Propaganda si zipo?
Nasema jambo la Jonas Mkude na Mo ni jambo la kisheria kwangu, no comment.
Kama anarudi lini?
Nafikiri atakaporudi mtaitwa. Kama atakaporudi mtaitwa, kwa sababu ni mchezaji wa Simba, bado yupo Simba, si ndio? Isipokuwa kwa sababu mchezaji anaweza kupata majeraha kama wachezaji wengine. Leo Kramo ana mwezi mmoja kutokuonekana, anaulizwa, si ndio? Kuna mchezaji goalkeeper wa Yanga alikaa miezi 8, mliwahi kuuliza?
Nani wewe?
Mliwahi kuuliza Msheri kakaa miezi 8, mliwahi kuuliza? Why wachezaji wa Simba? Kwa nini wachezaji wa Simba? Inafika mahala waandishi mnatufikirisha. Nendeni, kuna mambo mengine mtusaidie. Yako mambo ya muhimu, mambo ya msingi yanatakiwa yasemwe katika nchi ya muyasemi. Leo tunapoelekea dabi, kuna vitu vya kipuuzi vimefanyika katika nchi, sheria na kanuni zimevunjwa. Nendeni mkaambie kamati ya 72 kuna tukio limetokea kati ya mchezaji wa EF na Aucho. Mshawahi kuuliza? Waandishi mkuu wa mashahidi Aucho kampiga mtu ngumi. Na nasema na ushahidi, kamati ya masaa 72 wamepata maelekezo na wamepata maelezo kutoka kwa marefari pamoja na waamuzi kwamba Aucho amefanya ile kosa. Hatua gani imechukuliwa? Eti wanasubiri ushahidi kutoka Azam, wanatoa wiki mbili. Wiki mbili hapa kati anacheza mechi ya Chelsea. Nyi waandishi hamjui? Kwa nini mimi najua nyinyi hamjui? Kwa nini mnakaa kimya msemi? Juzi kuna kanuni imevunjwa hapa. Mudasiru Yaya pamoja na Faisal Salum, kanuni imevunjwa. Kamati ya 72 imesema nini? Imezungumza chochote? Waandishi, kwa nini hamuoji kanuni zinavunjwa katika nchi mnakaa? Clatous Chota Chama amefanya adhabu, alikuja aliumbuka, alihukumiwa kuhukumiwa kuto kupeana mikono. Kwa nini Aucho anaachwa? Waandishi, sio mnaulizia Kramu yuko wapi? Pia nendeni mkaoji, kuna kanuni zinavunjwa. Bodi ya ligi na imani inafanya kazi vizuri. Chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF inafanya kazi vizuri. Kuna baadhi ya kamati zinaharibu mpira kwa makusudi. Nani asiyejua kwamba Faisal Salum pamoja na Mudathir Yahya wamefanya ujinga hapa? Wamevunja kanuni, nani asiyejua? Unaposema kama kamati masaa 72 inatakiwa muda gani ichukue hukumu baada ya tukio? Aucho kampiga mtu ngumi, hamkuona waandishi wao kuona?
Hakuona au afuatilii.
Mbona hamsemi?
Afuatilii hao.
Mbona mnapigwa na kigagaziko?
Afuatilii.
Kazi yenu waandishi, chekundu mseme nyekundu na nyeupe mseme nyeupe. Mshaluzia kwamba kwa nini Aucho hahukumiwi, mshasema. Hawa mkuona kwamba Aucho alichofanya juu ya mchezaji wa IF.
Waandishi bahasha, bahasha.
Na nasema niwaambie, ninachozungumza ushahidi ninao.
Bahasha. Bahasha za GSM.
Marefali wamefanya kazi yao nzuri, makamisa wamefanya kazi yao nzuri, wamepeleka na ushahidi kwamba Aucho amempiga mchezaji nini? Ngumi. Kamati inakaa, mimi najua inasema tunataka ushahidi kutoka Azam, tunawapa Azam wiki mbili. Wiki mbili mechi ya Simba na Yanga ipo au imeisha? Mnafanya mpira kwa kubalance. Asanteni.
Lakini huyu Kanuti anapokonya mipira na anapiga pasi, na huyu Fabrice pia hivyo hivyo. Shomari ana overlap kila aina, anacheza anabadilika, mara ana overlap, mwisho Robertinho sasa akamfanyia changes kabisa, akamwingilia Israel Patrick Mwenda, akamweka fullback ya kulia, alafu Shomari akamsogeza mbele, bado anapata wakati mgumu. Kama unavyoona kuna yule mchezaji wa jamaa wa Mbegalo wake. Unajua ukisema Mbegalo kwamba mwanaume, alafu ukisema Mtwanzi mwanamke. Hii Kizaramu naona ilikuwa amuelewi nikisema Mtwanzi. Leo tumecheza na Mtwanzi. Umeona? Wao jana wamecheza na shangazi ya mtu, walikuwa wanakuja kwenye kugombea mkaja. Huyu Mbegalo alitoa mkaja. Kwa hiyo ule mkaja alikuwa ndugu wawili jana wanagombania. Kwa hiyo waishapeana. Kwa hiyo leo sisi tumemkamata Mbegalo wake, tumempiga. Kwa hiyo tunapokwenda sasa ni tumpige na yeye mwenyewe. Umeona, kuna mtu anaitwa Mubaraka Hamza aliwasumbua sana kule wapi kule Mbalali, aliwasumbua sana, lakini leo ulikuwa unamuona kwa Shomari Kapombe alikuwa wa kawaida tu, wa kawaida sana. Shomari Kapombe ametoka kucheza na Pestau Sasa hawezi kumsumbua mtoto mdogo. Kwa hiyo hata siku hiyo unaangalia winga watamchezesha nani? Moloko au Makudubela au nani? Kwa hiyo itakuwa vituko kabisa. Kwa hiyo Simba tumejipanga kuhakikisha kwamba hizi alama tatu sasa tuzichukue na si kingine.
Mzalamu, tunaenda kushuhudia dabi, magoli yakiwa yako sawa kwa maana ya watu wanaofunga. Tunamwona Jean Baleke ana goli 6, Stephane Aziz Ki ana goli 6. Hii inaenda kuongeza ugumu wa namna gani kwenye hiyo dabi, lakini dabi hii Yanga anahitaji zaidi ili apunguze ile gap la pointi 3 kuhakikisha kwamba anakuwa sawa na anakaa juu kwa magoli.
Unajua kuna kitu kimoja umemtaja Stephane Aziz Ki, mechi alizocheza muda alionani inakuwa ni mwingi sana, lakini hujamsema kwamba Jean Otosi Baleke ana kipolo chake bado, maana kila mechi anaweka, ndio maana mpaka kufikia hivi. Kwa hiyo haujakitaja kipolo chake, lakini pia nikwambie siri moja kwamba Robertinho hawezi kufungwa na utopolo kabisa. Ndio maana walikuwa wamtaki. Kocha anayofanya makubwa, anafanya vizuri, afungwi toka kaja kwenye ligi afungwi. Ukiwasikia watu wanasema kocha hafai, basi ndio wao wao hawamtaki, wanamhitaji aondoke. Ukimtaja Robertinho wao wanasikia uchungu sana, kama unavyoona wanavyomtaja Shomari Kapombe, hawamtaki. Wakati sisi tunaangalia Shomari Kapombe tunamuona anavyoassist kwenye mechi kubwa kubwa. Umeona mechi na Al Ahly kitu alichokifanya, amepiga cross alafu ikafika kwenye kichwa cha mtu, mtu kanyolewa nywele, Mwarabu tena anayolipwa hela nyingi, kanyolewa nywele, anaruka, kipimo cha mpira wake hamna, nyuma yake inamkuta Chama, anapiga utosi, inakwenda kwa Kanuti, zinagongana nyaya. Huyu Shomari Kapombe anapima kwa tepu cross zake, apiji tu cross ili mradi bora liende. Unajua utamuona mtu anapiga cross karibuni 5, unaona cross 4 zote zinapaa juu ya goli, lakini yule anapiga inadondoka kwenye utosi wa mtu. Nayo walikuwa wanasema kazeeka, kazeeka. Unajua wanatuchonganisha hivi na hivi. Leo hii utaona oh, sijui Moses Phiri shida, mara sijui oh, Onana hafai. Ina maana hawa ni wenzetu, na kuna baadhi ya wanachama na mashabiki wanaojifanya wa Simba si wa Simba, unaona walivyo. Kwa hiyo sisi tunaelewa, lakini hao hao, lakini ukiangalia na wachambuzi nao, ukikaa ukiwaangalia vizuri leo hii umuoni mchambuzi akasema bwana Yanga wamesajili madunduka. Ukimwangalia Gift Fred na hakika hata wewe umpangi hata mechi ya kirafiki, lakini Azizi Konkoni ndo unataka ndo ili mradi tu itafanyaje, lakini kiukweli alitakiwa Mtanzania mwenzangu Mzize aanze, na anaanza kila siku. Kwa hiyo ina maana Azizi Konkoni pia ni dunduka. Makudubela kuja kufanya mambo pale, kama inapigwa juu kule wakiweka kama huo mziki basi yeye kuburudisha basi. Kwa hiyo ina maana hawa hujui kama nani wamesajili madunduka, lakini hapo hapo hao hawawezi kusema kwamba leo Mkude acheze, na walisema kwamba amekuja kupiga pasi. Kazi wachambuzi hawa kusema Simba tu, yule kwa nini achezi? Sijui wanakaa wanamtaja mchezaji huyu achezi achezi. Sasa mchezaji shehe, Simba hii kila mchezaji ana quality nzuri. Kwa hiyo mpaka ucheze unatakiwa upambane kweli kweli. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba waliokuwa wa kweli wakae waachane na maneno yao. Mechi ya kweli tarehe 5 nitakuja hapa kumsola Imwana. Na kwa hiyo najua kivyo vyote tu ataweza kudema, lazima nimtoe Robertinho, yeye kazi yake kumpiga uto tu na atampiga. Na hii tumedhamiria. Unajua Robertinho toka aje hapa amekuja kipindi cha ligi iko katikati. Umeona, natoka ameanza hajavuka. Kwa hiyo amedhamiria hii kuchukua. Ndio maana leo ukaona baada imepigwa sana nani ubiriani, watu wanakanga chips juu muda wote kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili akasema haiwezekani, narudisha pila kokoto, watatafuna hivyo hivyo na huyu atalala. Kweli limepigwa pila kokoto, wameingia watu wamepiga saluti na wana Simba wametoka kifua mbele. Unaona hilo spika alizimwi toka limetoka hadi sasa hivi wametoka na furaha.
Hii furaha ni ya ushindi ama furaha ya kulipa deni?
Furaha ni ya ushindi, kulipa deni inakuja hapo hapo. Unajua atakapopigwa jirani yako, basi wewe ukimlipia unapata thawabu. Kwa hiyo leo wana Simba wote tujue tumeondoka na thawabu. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba wote wale wa mikoani, tarehe 5 sio mbali, waanze kujiandaa, tuje kuhakikisha tunamchinja utopolo hapa asubuhi kwa upe. Tunajua ana timu yao ya mazolo mazolo. Kwa hiyo tuje hapa tumpige kwa upe, tuhakikishe kwamba tunamuondoa, tunamshusha chini zaidi, kwa sababu unajua kuna pointi 3. Sasa zile pointi tunapanda zikiwa 6, basi atakuwa yeye mwenyewe kashajua nani bingwa kwenye hii ligi, nani anakwenda kufanya vizuri na nani. Hata wale wachambuzi waliokuwa wana wasiwasi wale Basi nina hakika mambo yataenda vizuri.
Kwa tafsiri hiyo mtaenda kuonyesha kwa nini mlikuwa katika African Football League.
Umeona kitu kilichofanyika. Naamini watu wote mmekaa kimya na nyie hamuyasemi aliyoyafanya Simba. Ujue yule bingwa wa miaka yote, ujue ndani ya misimu ya miaka 5, ujue mara yote anabeba yeye, ujue. Lakini kaenda kuomba po kule kule. Wale waliokuwa wanasema Simba ataenda kufungwa 5, ataenda vipi? Mimi niliwahi kuambia nyinyi Robertinho ugenini anacheza vizuri kuliko huku. Ugenini kule tumeziba mianya mingi kuliko hapa Taifa. Taifa hapa mechi ilikuwa wazi, lakini kule tumeziba nyingi. Na angefanya mchezo alikuwa anakufa, sijui wangejifikia wapi hawa wachambuzi.